Je, mimi na wewe tunawanyoshea wengine vidole waona hawastahili? Hata wakati mwingine kujiuliza, fulani naye anaenda kanisani? Na tunamshangaa kabisa kwamba hastahili kwenda kanisani, kwamba labda arekebishe. Karibu mpendwa mtazamaji, uendelee kuungana nami Padre Josephat leo tunaposikiliza tafakari ya siku. Hiyo leo ni Ijumaa ya juma la 13 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Tunatazama leo Injili ya Mathayo sura ile ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika maisha ya Mathayo, mambo ambayo natamani leo kushirikisha ya yafuatayo. Jambo la kwanza, tutambue kwamba kuna maisha zaidi ya maisha. Mathayo mwinjili alikuwa yuko katika kazi yake iliyokuwa ikimuingizia kipato, kazi ya kukusanya kodi. Lakini pamoja na kwamba alikuwa akipata fedha, lakini machoni pa Wayahudi alionekana ni mdhambi, kwa sababu alikuwa akishirikiana na wale wanyonyaji, watawala wa Kirumi walio watawala wa Israeli, na zaidi alikuwa akiwatwisha mizigo wengine kwa kuwatoza labda zaidi kuliko vile wasivyostahili. Mathayo pamoja na kwamba alionekana ana kila kitu kwa upande wa material, bado alijua kwamba anamhitaji Yesu. Ndio maana Yesu anapomuita Mathayo anakuwa tayari kuacha yote na kumfuata. Jambo la kwanza, mpendwa mtazamaji, tujifunze kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukapata kila kitu katika ulimwengu wetu, kumpata Yesu tumepoteza kila kitu. Jambo la pili, ijapokuwa Mathayo alionekana mdhambi, lakini Yesu aliona maisha ya baadaye ya Mathayo. Jina Mathayo maana yake ni zawadi ya Mungu. Yesu alimtazama Mathayo kama zawadi, na zaidi alimuona Mathayo atakayekuja kueleza kwa ufasaha maisha yake kadiri alivyotuandikia Injili ya Mathayo. Anasema Mathayo aliacha kila kitu isipokuwa kalamu yake, aliondoka na kalamu yake. Mpendwa mtazamaji, wewe ni zawadi ya Mungu, mimi ni zawadi ya Mungu. Tambue, pamoja na hali zetu bado tumebeba sura, mfano wa Mungu, pumzi inayopumua ndani mwetu, pumzi ya Mungu. Kwa hiyo hata mara moja usije ukajidharau, usije ukajishusha chini ukasahau kwamba kwa Mungu ni wa thamani, wewe ni wa pekee. Jambo la tatu, Yesu anawaambia Mafarisayo mara baada ya Mathayo kubadilisha maisha yake na kuanza maisha mapya, anawaalika rafiki zake. Anataka kuwashirikisha furaha ya kumpata Yesu, furaha ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Anawaita marafiki zake ambao hawa walikuwa wakitenda kazi aliyokuwa akiifanya, labda walikuwa wakishiriki katika, anawaita kuwashirikisha, labda kwa furaha watakayomwona nayo Mathayo wanaweza kubadilika. Kama ambavyo tunaalikwa kwamba tunapompokea Yesu au tunapopewa zawadi ya imani, sio ya kuficha. Furaha ya kumjua Yesu sio ya kuificha na kubaki nayo wewe mwenyewe, ni ya kuwashirikisha wengine. Tamani wengine washiriki furaha hiyo. Lakini katika kushiriki furaha hiyo, wapo ambao hawashiriki furaha hiyo. Wanahukumu kumwambia Yesu, kwa nini unakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu anawaambia, wenye afya Hawamhitaji daktari, bali walio wagonjwa. Mpendwa msikilizaji, kuna msemo unasema kuwa kanisa linapaswa kuwa hospitali ya wadhambi, sio makumbusho ya watakatifu. Sote tumeitwa au tumekombolewa tukiwa wadhambi. Warumi sura ya 5 aya 8. Tunahitaji ukombozi. Lakini Mafarisayo waliona kwamba wao tayari wameshakombolewa, tayari hawahitaji ukombozi, hawamhitaji Yesu, na hivyo hawakumhitaji daktari. Yesu hana shida na wao, kwa sababu wao tayari wamejiweka sehemu ya wale kondoo 99, shida na yule mmoja aliyepotea. Lakini hapa mimi na wewe tujifunze kitu, mpendwa mtazamaji, kuwa bakuli la asali anasema linavuta nzi wengi kuliko bakuli la pilipili. Huruma inavuta wengi kuliko hasira na hukumu. Kanisa, Ukristo unapaswa kuwa nyumba ya huruma, sio nyumba ya hukumu. Je, mimi na wewe tunawanyoshea wengine vidole waona hawastahili? Hata wakati mwingine kujiuliza, fulani naye anaenda kanisani? Na tunamshangaa kabisa kwamba hastahili kwenda kanisani, kwamba labda arekebishe kwanza maisha yake ndio aruhusiwe kwenda kanisani. Je, ni nani anaweza kwenda kanisani? Ni nani anaruhusiwa kufika kanisani? Ikiwa tunataka tu wale ambao wako sawa kwa vigezo vyetu ndio wafike kanisani. Tutambue vile vile katika maisha ya kanisa, sakramenti sio zawadi kwa sababu ya tabia nzuri. Sakramenti zinatupatia neema, ni tiba, ni dawa ya wadhambi, mimi na wewe. Maisha ya Kikristo ni kuhusu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, sio maisha ya sheria, bali maisha Mungu anatafuta kuhusiana na wewe, kuhusiana na mimi. Ndio maana anapochagua taifa hili teule, kabla ya kuwapa amri kule Mlima Sinai, alianza kuhusiana nao, akawakomboa, akawaokoa. Baadaye ndipo anawapa amri hizi 10 anazoziita Yesu ni amri za mapendo, mahusiano. Tuwakumbatie, tuwapokee wale wanaomtafuta Yesu, hata katika hali zao zinazoonekana mbaya. Tumpokee mdhambi, tuichukie dhambi. Tusiye tukamchukia dhambi tukasahau vile tunapaswa kuichukia dhambi. Hivyo niwe wazi, kadiri tunavyowapokea watu inakuwa rahisi watu kubadilika, kurekebika. Lakini tukiwa watu wakali na kutaka watu warekebike kwanza, wote hatuwezi kupata neema ya uongofu aliyopata labda Mtakatifu Paulo alipokuwa akielekea Dameski, akageuka mara moja na kubadilika. Wengi wetu katika maisha ya kiroho, uongofu ni mchakato, ni safari ya taratibu. Lakini tuwe tayari kuwapokea watu, tuwe tayari kuambia watu njoeni. Napokuja katika sanduku la muungamo, mimi kama kuhani najua huu ni mchakato. Fanya, umepiga hatua, umekuja katika kiti cha huruma cha Mungu. Hapo napaswa kukupongeza kwa tukio hilo tu la kufika karibu, umefika. Mungu anakupa neema ya kushinda kile ambacho umemweleza kwamba ninasumbuliwa na hiki. Anakuganga jeraha lako, anakupatia dawa, unapona. Tuwe tayari kuwapokea watu, tuwe tayari kuambia watu, kuwafungulia milango, kama ambavyo tuliazimisha katika kanisa mwaka ule wa huruma, kwamba milango ya huruma ifunguliwe. Tambue kwamba tunaweza kuwakaribisha watu, tunaweza kuwavuta watu kama tukiwa tayari kuwahurumia. Kama mzazi pale nyumbani, ukitaka watoto wako wasiingie zaidi katika makosa, sio kwa kuwa mkali sana, bali kwa kuwaelekeza na watoto watambue kwamba hili ni kosa. Nakumbuka katika maisha yangu binafsi nilikuwa mlezi wa seminari wadogo katika seminari yetu ya malezi wakati huo, na mahali ambapo watoto walikuwa wakicheza au walelewa kulikuwa na karibu na kanisa na vile vile kulikuwa karibu na ukumbi wa chakula. Kwa hiyo walipokuwa wakicheza mpira, mara nyingi mpira huu ulivunja vioo, wakati mwingine vya kanisa, wakati mwingine vya bwalo lile la chakula. Na wakati ule niliwaadhibu watoto kwa sababu waliharibu vioo, na kadiri nilivyokuwa mkali kwao ndivyo vile waliendelea kucheza na kupasua vioo. Baadaye niliwaambia kwamba ni kweli hapa ni mahali, hatuna mahali pengine pa kucheza, mnapaswa kucheza, lakini ninawaomba mcheze kwa uangalifu, na wakati mwingine mnapoharibu kioo ni vizuri kusema kwamba Father, tumevunja kioo. Mpendwa mtazamaji, mara baada ya kuwaeleza kwamba wawe huru kusema hata makosa yao kwamba nimekosea, ile tabia ya wao kucheza bila uangalifu ilipungua na wakawa hawavunji tena vioo, kwa sababu tu walikuwa wazi kwamba tukimweleza Father atatusikia na atatusamehe na kutuambia kwamba tucheze kwa uangalifu, badala ya kuwa na hofu ya kuficha hata pale ambapo wamevunja na kusema kwamba hawamjui alivunja, wakawa tayari kuja na kukiri na tabia ile ikapungua. Na ndivyo ambavyo kadiri tunavyosogea, kadiri ambavyo tunamkaribia Mwenyezi Mungu na kuacha kuogopa na kuficha madhaifu yetu, ndivyo tunaweza kupona. Huwezi kuwa unaugua ugonjwa wa tumbo ukaenda kwa daktari ukamwambia naumwa kichwa, atakupa dawa za kichwa badala ya tumbo. Farisayo walikuwa wakiugua, lakini hawakuwa tayari kuwa wazi kwamba tunaugua. Mathayo alijua anamhitaji Yesu, akawa tayari kuitika mwito na kwenda karibu naye. Mpendwa mtazamaji, katika kumalizia, tumeanza mwezi wa saba. Mwezi wa saba ni mwezi wa damu takatifu ya Yesu. Tunamwomba Yesu aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani aendelee kututakasa, aendelee kusafisha. Zidi kuombeana, na ninakutakia mwanzo mpya na mwezi wenye baraka. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.